Yule mti alikuwa anauweka vibaya, umempiga akapoteza fahamu. Yaani kwa hiyo unakuta yani swala la watu kufa, yani watu walikuwa wanakufa sana kutokana na hizo kazi. Hadi mimi mwenyewe nikawepo yani nikawa muoga sana. Na tena bahati nzuri bora hata sisi upande wa ringi kidogo, watu ambao walikuwa wanapata, watu ambao walikuwa wanapata changamoto kubwa sana wale ambao ni makabelele, ndio walikuwa wanapata changamoto nyingi sana kukumbana na ule wimbi, ule upepo na kufa kufa.
Makabelele ni nini?
Makabelele yani kwamba ni mitumbu ambayo ni midogo, yani hiyo mitumbu inahusika na swala la utafutaji wa nini, la utafutaji wa samaki ndani ya maji. Yani wenyewe wanaenda kutafuta samaki ndani ya maji, wanaenda huku na huku sehemu tofauti tofauti, alafu wanakuja maeneo ambako sisi tupo. Wakishafika pale, wakishafika zile samaki pale, ndio sisi tunatega nyavu tunawavua wale samaki. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo nyingi. Tukiangalia upande wa vipe, na upande wa vipe ndio watu walikuwa wanakufa sana. Unaweza kukuta mpande wa wavuvi labda 6, wanarudi wavuvi 4. Pia na kitu kingine ambacho kilikuwepo kinatukosti, majambazi ni watu ambao walikuwa wanatuvamia sana. Unakuta majambazi wanakuja mara, unakuta mara kama ni kutupiga wanatupiga sana. Wanachukua mashine, na majambazi walikuwa wanatokea wapi? Kongo, kwa sababu ziwa Tanganyika yani na Kongo. Yani ukiwepo labda hiyo, ukiwepo labda huko hivyo Karungu na ukisema kwamba na Kongo sio mbali, kwa sababu watu wanatumia ziwa moja. Wavuvi wa Kongo wanaweza wakapanda na sisi tukapanda tukakumbana nao maji. Wenyewe wakaja kuvua upande wetu na sisi tukaenda kuvua upande wao. Ama wote tukakaa pale pale mpakani kwa Tanzania na wapi na Kongo.
Yapo matukio ambayo wewe mliwahi kukamatwa nani boti yenu na majambazi?
Sisi tuliwaga kukamatwa kabisa, tuliwaga kukamatwa na majambazi, wakachukua mashine. Wakachukuaga mashine, wakachukua mpira, wakachukua na baadhi ya vitu ambavyo tulivyokuwepo navyo, vile vyakula ambavyo tulikuwa tumepanda navyo maji, wakawa wamechukua, wakawa wameondoka. Nakumbuka yani siku hiyo tulishinda ndani ya maji, tukawa tumelala, tukawa tumepatikana tena kesho jioni. Kwa hiyo baada ya watu kuleta zile taarifa kwamba bwana leo majambazi wameiba, wameiba, wameiba. Kwa hiyo maeneo ambako tulipokuwepo sisi tulikosaga msaada. Na kuna watu ambao walipigwa katika mtumbu wetu, kupigwa ni kupigwa sana, ila mimi ni mtu ambao kiukweli nilipigwa kwa sababu mimi ni mtu ambao nilikuwa ni mbishi sana.
Na majambazi hawataki
Na majambazi hawataki ubishi. Kwa hiyo wakija wakikwambia fanya hivi, inabidi ufanye. Laleni chini, mnalala chini. Sasa mimi ni mtu ambao nilikuwepo mbishi, kwa sababu nilikuwa kwamba sijawahi kukumbana na majambazi, ila nilikuwepo nasikia kwamba majambazi wakikufumania wanachukua hivi na hivi, hivi na hivi. Sasa mimi nilikuwepo nachukulia tu vitu vya kawaida.
ubishi ulikuwa unaletwa na nini wakati ulikuwa mdogo kiumri?
Ndio kiumri, kwani mimi kwa kweli nilikuwepo mdogo, ila mimi ni mtu ambaye nilikuwepo siamini yale ambao wanaoniambia kwamba ukikumbana na majambazi wanaweza kukupiga wakakufanya hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nilikuwa siviamini. Ila siku tumekumbana na majambazi ndio nikashuhudia kabisa majambazi kweli. Hata mimi mwenyewe kweli walinipiga na maeneo ya mgongo huko hivi na alama ambacho walichochukua kisu tu akawa amenichana hivi. Kweli nikaendaga nikashonwa mwanao mbavu hapa mgongoni, kweli alama ipo. Kwa hiyo hizo changamoto ndio ambazo zilikuwa zinanisumbua sana. Na yani kwamba nakumbuka kipindi kile tulivyokaa tukawa tumechukuliwa saa ilikuwa saa 12 ambayo ni ya kesho tena jioni, bado hatukuja kututafuta kwa sababu wale waliopata hizo taarifa wakajua labda na sisi ni miongoni mwao ambao tumeshaibiwa. Hawa wamekaa hadi saa 6 hivi hatujatokea, saa 6 mchana. Kwa hiyo wakapanda kwenda kututafuta, wametutafuta wakawa wametukosa, wakawa wamerudi. Baada ya tena wakawa wamesema bana inabidi tena tufanyeje, twende tena kesho. Kwa walivyopanda tena hiyo kesho wakawa wamekuja hapo, tumeshinda maji, hamna kula. Mwisho wa siku chakula ambacho tulikuwa tunakitumia sisi tulikuwa tunafanyaje, tunakula pamba. Yani ule upamba ule, yani ule upamba ule.
Pamba ni pamba
Kuna upamba huu, upamba ambao unaojua wewe ambao waga wanatengenezaga nguo ule. Sasa kuna design fulani sasa wenyewe waga wanafanya ile mitumbu ikitengenezwa, wanachukua sasa ule upamba ule ndio unapigwa kwa niaba, unawekwa wekwa, unazibua zibua matundu kwa niaba ule mtumbu usifanyaje, usivuje. Kwa hiyo nafika hadi stage tunaenda tunatoa ule upamba tunakula. Kwa sababu ule uvuvi hiyo pamba kama pamba tulikuwa tunakula.
I see. Yaani pamba kama pamba.
Na ni pamba ambayo mimi nimekula sana pamba, na tulikuwa tunachukua samaki tunamweka tu kwenye jua. Samaki kidogo akishaanza kukauka Alafu samaki tunakula wabichi, wale bali samaki wabichi.
Wabichi.
Kwa ndio ulikuwepo unajua yetu na tena kipindi kile ulikuwepo ni ule uvuvi ambao tulikuwa tunatumia ule uvuvi ambao ni wa makarabai, na ule uvuvi wa makarabai ni zile taa ambazo zilikuwa zinatumia mafuta ya taa ambazo unaweza ukawasha kwa juu hapa hivi moto unakuwepo tu mkali, hata kuchoma unaweza ukachoma. Ila sasa kwa bahati nzuri ama bahati mbaya taa zote zile walichukua. Yaani walichukua taa zote wakawa wameondoka nazo. Kwa hiyo tukaanza sasa kuchoma kupitia nini, jua. Tunaweka samaki kwenye jua, yani kikauka kauka unampasua samaki na kucha ama na kipande cha mti unamweka juani, akishaanza kukauka ndio unamla samaki mbichi, unakunywa na maji. Samaki yani ikafika hadi stage kabisa, yani nikaa nimechoka. Unajua kuchoka? Yani kuchoka na tele kuongea. Naweza kwamba nafasi ya kuongea nakosa, hadi nasikia ni kama akili kichwani zinafanyaje? Yani kama akili kichwani sijui zimeruka, yani nakuwa ni kama chizi chizi, yani kama sijielewi vizuri. Nika nimesema kwamba bana, hii changamoto inakuwa ni kubwa sana. Yani hizo ndio changamoto ambazo nilizopitia mimi hadi hapo nikaa nimeona kwamba hii kazi ya kivuvi ni kazi ambayo ni ngumu sana. But
Zipo changamoto ambazo zilikuwa zinahusishwa na ushirikina labda.
kiukweli changamoto ambazo zilikuwa zinahusiana na ushirikina zipo na zilikuwepo. Hata sisi wenyewe kiukweli tulikuwa tunatumia changamoto hizo zilikuwa zinatokea na ushirikina sisi tulikuwa tunatumia. Kwa sababu ilikuwa ushirikina sisi yule ambaye ni kiongozi wetu ule wa kazi ambaye ndo anaitwa kapteni.
Changamoto gani zilikuwa zinatokea?
Yule kwale alikuwa hapo anaenda kwa waganga. Akishaenda kwa waganga anaenda kuchukua dawa. Na hizo dawa ni dawa ambazo sisi tulikuwa tunazitumia za kufanyaje, za kusafisha kwanza nyota zetu sisi, pia na mtumbu unafanyaje, unasafishwa ili mtumbu yani uondoke zile nuksi zile zifanyaje, ziondoke katika mtumbu. Hizo changamoto zilikuwa zinatokea, labda akishaenda kuchukua hizo dawa inabidi sote tukoge, tuvue nguo, tubaki uchi kama tulivyozaliwa.
Mnakogea hapo ziwani,
Ndio sisi tulikuwa tunakogea ziwani. Kabla ya kupanda tunaenda ziwani, eneo ambao kumejificha, tunakoga. Na vile vile kuna sometimes tulikuwa tunaenda makaburini, tunakoga afu tunapigwa chale. Na mwisho wa siku tena anakuambia kwamba ukienda labda ukiwa unaangalia ndani ya maji samaki, kitu ambacho utakachokiona usiongei. Ila mimi kwa kweli nilikuwa nafaa nikienda naona mtu kama ndani ya maji kama mtu anaogelea anapita, ambaye ni wa kiume anaenda anaogelea.
ndani ya maji.
Sasa nilivyoambiwa kwamba nikiona kitu nisiongei ama nisimtangazie mtu yoyote ule mchangani. Kwa hiyo na mimi ikabidi niwe mpole. Kwa waganga akienda anachukua dawa zao nini, anatukomaza komaza, anatupa dawa kwamba hizi dawa ili tuvutue tu tunavua. Na kweli kutokana na hivyo hapo, kama ni kuvua tulikuwa tu tunavua kawaida, sio kwamba vile kusema kwamba kuvua ile ya kutisha kabisa. Kuvua tunavua tu kama kawaida. Sasa mimi nikaanza kujiuliza sasa, huyu mtu ambaye anayepita ni nani na huyu mtu ipoje? Na mimi mwenyewe nilikuwa yani najitahidi angalau huyu mtu nimuone, kwa sababu alikuwa afaa akipita akiogelea ananipa tu upande wa mgongo, anapita anarudi. Naangalia samaki tena namuona anapita anarudi. Sasa ikifika ule muda wa kuvuta nyavu simuoni huyo mtu na sijui kwamba huyo mtu kaendea wapi. Sasa mimi nikawa najiuliza kwamba huyo mtu ni nani? Mbona jigeuzi ili nimuone sura? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niko pole sana, najitahidi ili nimfahamu kwamba huyo mtu ni nani. Kweli baada ya kuendelea hivyo, kweli mimi sikubahatika ila kumuona yule mtu. Ila ni kitu tu ambacho niliwaga kumuita tu kapteni wangu, nikaa nimemwambia bwana, muda fulani mle kwenye nilione kama mtu kapita. Alafu yeye akaniambia kwamba hiyo ni siri kubwa, na usimwambie mtu yoyote kwamba uliona kitu chochote, yani vitu vya maji ni vya maji, huko sijui ukavitangaza, ukivitangaza unaweza ukawa mweu ama ukafa. Nikamwambia hamna, mimi sitangazi, ila nilivyoona ndio maana nikaamua tu kukuita kwamba uniambie. Akaniambia kwamba huyo mtu ni mtu ambaye yupo na ndio ambaye anayetufanyeje, anayekwenda kutuchukulia samaki ndani ya maji, anakusanya samaki anatuletea pale katikati, na ndio wale samaki ambao unaonaga. Kumbe ndio hivyo. Sasa nikawa nimemuuliza kwamba huyo mtu anaishije? Akasema huyo mtu kula yeye hali, na ni mtu ambaye ametengenezwa ni kama msukule kwa sababu ya kutuchukulia samaki. Yaani tukifika ndani ya maji yeye ndo anayemwagiza, anaenda kuchukua samaki alafu Wale samaki anawaleta. Nikamwambia basi ana shida sasa kwa huyo mtu kwamba sisi tunapokuwa tunashuka labda mchangani kuegesha, mbona sasa simuonagi, uaga yupo wapi? Akaniambia kwamba huyo mtu uaga anafanyaje, uaga anabaki kwenye mtumbo ambao ni wa wavu. Kwa sababu ule uvuvi ambao ulikuwa unafanyika kwamba tukienda kuvua mtumbo mmoja unabaki gezini ndio unakuwepo ni wa wavu, mtumbo mmoja ule ambao ni wa samaki ndio unafanyaje, unashuka mchangani. Kwa hiyo alikuwa anabaki kule kwenye nyavu. Kwa hiyo ikifika sasa ule muda wa kupanda, ule mtu mwenyewe anazama ndani ya maji anaenda kukaa chini ya mtumbwi. Kwa hiyo kuonana naye inakuwepo ni vigumu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anapenda sana kuniambia yule kapteni, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwepo ni msiri sana, na kwa baadhi ya waganga alikuwa ananipeleka basi tunaenda hapa tunachukua dawa tunarudi, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anapiga mahesabu kwamba umri ambao uko nao hapa ni mdogo, hata kama nikimuonesha hivi vitu hawezi akaongea, na hata kama nikimuonesha njia hii hawezi akafanya kitu chochote tofauti na wale wakubwa. Anajua kabisa hapa nikimuonesha mkubwa sehemu ambako napokuwa anaenda kutafutia dawa ambazo ni za uvuvi za kuvua samaki, anaweza katoka hapa na labda akakabidhiwa kitengo kingine, alafu nene akaanza kuvulisha, nene akaanza kutumia njia hizi ambazo nazozitumia mimi, akamzidi hata na vyeo.
Kamzidi na
Kwanza wale wakubwa walikuwa waambia, alikuwa ananiambia mimi kwa sababu anajua kwamba mimi huo uwezo sina na siwezi nikafanya kitu kama hicho. Ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo changamoto nikawa nimeona kwamba changamoto ni nyingi sana, na vitu ambavyo ninavyokumbana navyo, vitu ambavyo naona kama vinaniemelea na kama ambavyo vinakuwa ni vizito sana kwangu. Nikawa nimesema hii kazi inabidi nifanyeje? Inabidi hii kazi mimi niachane nao, na kila
wakati huo, lakini familia iko vizuri, baba, wadogo zako wale wa kike.
kweli wakati huo familia ipo vizuri, na wakati huo mimi naenda nyumbani kwa sababu nilikuwa kila nikitoka ndani ya maji ni lazima niende nyumbani, na naona nafaza napiga nao story, ila siwahadithi na wala siwaambii kitu ambacho ninachokiona ndani ya maji. Kwa hiyo nikawa nimeona kwamba hiyo kazi inakuwa ni ngumu sana kwangu, hadi kuna sometimes hadi nasikia ni kichwa yani ni kizito, yani hata kama nikilala yani naanza kuotaota tu, yani kama mambo sijui ya miujiza miujiza, yani hadi mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, hadi sometimes nakaa najifikiria hivi, kwa mfano labda vikinijia, labda nikimhadisia mtu na mimi naweza nikafa, na mimi nikawekwa kama msukule wa kuvuta samaki wale dagaa. Yani inakuwa yani kuna sometimes nikikaa mimi mwenyewe na yani nawaza mwenyewe, yani najipa maswali mwenyewe na majibu najipa mwenyewe. Yani hadi naumia kwanza, hadi nasikia ni kichwa kinakuwepo kigumu. Mpaka najiuliza hapa hivi nifanyeje? Na kazi yenyewe sina kazi nyingine tofauti na hii, na niende wapi? Naona kwamba ni kwangu mtihani unakuwa ni mgumu, yani kutokana na hizo changamoto ambazo unazopitia, kwa sababu hizo changamoto ni ngumu sana. Yaani ni ngumu hata kama ukisema kwamba umfuate mtu mueleze bana mimi yani nakumbanaga na changamoto hizi na hizi, nakumbanaga na vitu kama hivi. Yaani kukubalia kwa haraka haraka inakuwa ni vigumu. Kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo kidogo watu waga vinasikika na kwamba inavyosemekana kwamba ukikumbana na mtu ambaye aliokufa ni lazima wewe utafanyeje? Labda sema na wewe unaweza ukafa ama ukayuka ukawa chizi, ama ikawa yani tuseme ikawa ni shida sana kwako, itakuwa ni tabu, yani kila siku ni lazima utakuwa unamuona ona atakuwepo anakusumbua. Sasa mimi najiuliza mbona mimi nakumbana naye afu namuona, afu yeye anione ila mimi namuona. Nilikuwa naumiza sana kichwa. Sasa hapo katika kuumiza kichwa nikaanza kujiuliza kwamba hii kazi niache ama nifanyeje ya kivuvi. Alafu hapo nikikumbuka kwamba kuna binti fulani ambao binti nilikuwepo na mahusiano naye. Huyo binti ni mtu ambaye nilikuwepo na mahusiano naye. Sasa kuna sometime nilikuwaga naenda nafanyaje, mimi naongea naye, nikiwepo naongea naye namwambia, kwa sababu yule binti alikuwepo anasoma, naanza kumwambia kwamba bani hapa hivi inabidi kwamba kazi ninayofanya inabidi mimi niache, nitafute kazi nyingine ama nifanye kazi nyingine.
Kwa wakati huo ulikuwa una umri gani sasa mpaka unaanza mahusiano na huyu?
Kwa wakati huo nilikuwepo na umri kama miaka 18 hivi kuendelea miaka 19 ndio nikaanza mahusiano na huyo binti. Sasa baada ya kutoka huko nikaa nimemfuata yule binti, nika nimeenda kuongea naye. Nikamwambia tu ni changamoto ambazo nilizokumbana nazo, ila sijamwambia Zile ambazo ni za kiuchawi za miujiza nini, mimi naambia tu vitu kwa kawaida, hadi naambia kwamba bana, hii kazi inabidi kwamba mimi niache ili nifanyeje, nitafute kazi nyingine. Kama naambia kwamba huwezi ukaacha kazi hiyo wakati uko hujajua kwamba utafanya kazi gani, wakati na mimi ndo ambaye ninayekutegemea. Wakati huo binti alikuwa anasoma na mimi ndo alikuwa ananitegemea kwa kila kitu. Mara nilikuwa namnunulia vitu fulani, nampa vitu fulani, yani kila kitu anachokitaka kwangu mimi.
Kulikuwa na pesa ambazo mpaka wanamgharamikia na mwanamke pia.
Kiukweli hivi 100, 200, 300 nilikuwa sikosi, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Na hiyo kazi bahati nzuri hata kama tukienda kuvua ni lazima tupate samaki na hela nipate. Kwa hiyo kuna sometimes nilikuwa naenda nyumbani, nyumbani nawapa 100, 200, 300. Nikionana na huyo binti na naye ni lazima nimpe, kwa sababu yule pale mimi ndio nilikuwa namhudumia. Kutokana na yule binti ni mwanamke ambaye kiukweli sio siri, alikuwa ni mzuri sana.
Mashallah wenyewe.
Yaani kama ni uzuri, mwanamke alikuwa ni mzuri tena zaidi ya maelezo, na ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Yaani sijui kwamba nitasema kwamba kitu gani, labda ndio ile mtu anakuambia kwamba akitoka mama mzazi ni huyu. Sasa yule pale sio mama mzazi, maana nilikuwa namweka nafasi ya kwanza, yaani katika watu ambao nilikuwa nawapenda kidunia dunia kwa sisi binadamu, alikuwa na ule binti.
Acha bwana.
Alafu ndio anafuatia sasa wazazi.
Yaani alikuwa anashika namba moja.
Alikuwa anashika namba moja kabisa, sababu ni binti ambaye alikuwa ni mzuri sana, ni zaidi ya maelezo
Ya kiasi ya kwamba ulikuwa huoni, husikii, huelewi.
kiukweli. Yaani nilikuwa siambiliki kuhusu hiyo binti. Kutoka huyo mwanamke alikuwa anaitwa Mariam, ndio
Alikuwa anaitwa nani huyo mwanamke yani ambaye alikuchanganya kiasi? Mariamu. Alikushika kwa kweli.
alinishika kabisa, na tena ni mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri sana, ambao hana mfano, sijui kwamba namtolea mfano aina gani. Kwa hiyo binti mimi nilitokea sana kumpenda, na mtu ambaye nilikuwa namsaidia saidia kuhusu masuala ya shule. Akitaka hichi mimi nampa, naenda shule. Kwani nilimpenda zaidi ya maelezo. Sasa binti naye nyumbani, kutokana na mazingira ya kwao, na wenyewe walikuwa na maisha mabovu sana, maisha yao yalikuwa sio mazuri, kwa sababu katika tumbo lao yeye alizaliwa yeye kama yeye, na alafu faza yake ndio babake ndio alibahatika kufa, babake alikufa, ila sasa mama yake yeye alikuwepo ni mlemavu wa macho, mama yake ni mtu ambaye alikuwa fanyaje, alikuwa haoni. Kwa hiyo wenyewe kuishi kwao pale walikuwepo wanapewa misaada. Yaani ikitokea labda msaada, wale ndugu, jamaa, majirani wale wanaosaidia nini anakula. Sasa mimi kutokana na yale mazingira nikaona kabisa huyu binti asije akateseka, kwa hiyo ikabidi nifanyeje, niwe na ukaribu naye, niwe na mahusiano nao, na ndivyo kwa nampenda. Kweli tukaishi na yule binti muda mwingi sana, na mimi nilikuwa namshauri asome ili angalau hata kwa baadaye anaweza kaokoa jamii. Kweli alikuwa ananisikiliza na nilikuwa namhudumia sana, na yani nampa kitu ambacho anachokitaka yeye. Na binti kweli tukaenda naye hivyo, ila binti ni ambayo kwa sababu nilikuwa nataka kwamba akisoma akimaliza ndo mimi nioe nimweke ndani. Na hiyo binti mimi sijawahiaga kufanya naye tendo lolote lile ambalo ni la kimapenzi.
Yaani ulikuwa una nia ya dhati kutaka kumchezea.
Nilikuwa na nia ya dhati sana ambao mimi sikuwa nataka kumchezea, nilikuwa nataka siku akimaliza ndio nifanyeje, nimuoe ule binti. Yaani kadri sasa siku zinavyokuwa zinaenda, nika nimeona kwamba ule binti mambo anayoyafanya ni mambo ambayo sio mazuri kiukweli. Unajua tena mambo ya Wafipa, Wafipa na wenyewe mambo yao, yaani wanakuwa na mambo ambayo hadi mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Maana Wafipa ni wazuri, wapo safi, ila mambo yao tu yani anakuwa hayaeleweki, kwa sababu sometimes nikiwepo na ule binti mara utasikia ninaanza kuambiwa maswala ya kiuchawi uchawi kwamba si unajua Mfipa, yani Mfipa ile swala la kusema tu kwamba ukitembea na Mfipa ama mtoto wa Mfipa ukimtia mimba au gundua kwamba mtoto wangu ana mimba na ni mimba fulani, hivyo ni vitu vya kawaida kuchukua ile mimba kuhamishia kwako mwanaume.
Kwa maana hiyo Wafipa ndio tabia zao hizo.
Wafipa ndio waga ni tabia zao. Yaani mtoto akifipa ukimtia mimba tu, yaani usipooa ama ukikata mimba ama akijua kabisa bana kwamba Mtu fulani ndo kamtia mwanangu mimba, ile mimba inakuja kwako, yani tumbo kabisa, yani kila kitu,
Yaani tumbo kabisa. Zile dalili za mjamzito, sijui kichefuchefu, kuumwa, sijui kulala, zote unakuwa nazo wewe.
yani dalili zote unakuwa nazo wewe. Kama ni malimao, pemba, vyote utatumia wewe hadi itakapoenea yani miezi 9, yani hadi itakafika siku ambayo unaenda kujifungua. Unajua kwamba bana leo mtu anaweza akajifungua, ndio ile mimba inarudi kwa mwanamke anajifungua, alafu mwanamke afu ndo unakaa safi na mwanamke anaendelea na maisha yake. Na muda ule ambao unapokuwepo na mimba wewe, mwanamke huko anafanya mambo yake, kama atampata mpenzi anapita naye, yani anafanya anachojisikia.
Sasa akimpata mpenzi anaweza akapata mimba ya pili.
Yani hapo sasa kwamba kwa huo utaalamu ndio sijajua kwamba mtu anaweza akapata mimba ya pili tena nyingine ama inakuwepo aje. Sasa mwisho wa siku baada ya kuona hivyo kwamba na mimi asije akanitokea, kwa sababu kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa navuaga naye na nishaga tokea hivyo hivyo, maana kuna mwanamke akifipa ambaye alikuwa naye akawa anatembea naye. Mwisho wa siku yule mwanamke akawa amedai kwamba ana mimba, akamwambia mchize, bana mimi na mimba yako. Jamaa kama amekataa, mimba hiyo sio ya kwangu, sijui nini, mgogoro kwa wepo hapo. Taarifa kweli zikafikia wazazi, wakamwambia jamaa, oh, jamaa kama amekataa. Kweli mimi nikawa nimemwambia baba, unajua tabia za Wafipa, unaweza hiyo mimba unaweza ukapewa wewe ama ukabadilishwa jinsia ukawa hata wa kike, ukawekwa kabisa maziwa. Jamaa kama amebisha, hamna hizo waga ni historia, kwa sababu hizo historia kwa kweli tunazisikia.
Yaani hiyo ipo kweli, mtu anabadilishwa jinsia kabisa, kunakuwa kabisa ni kwa mwanamke
Hiyo ipo kabisa, mtu anabadilishwa jinsia, unakuwa kabisa mwanamke kabisa, hata kama ukijishika kabisa mwenyewe unaona kabisa bana, hapa kweli mimi ni mwanamke, na maziwa yanakuwepo, ni kila kitu.
na maziwa na kutoka kabisa
Nikaa nimemwambia pale mchizi, akawa ameniambia hamna, kwa sababu hizo ni story ambazo tulikuwa tunazisikia, ila ijuaga kutokea mtu wote sisi tukamuona.
kipao.
Kwa hiyo tukaanza kubishana pale, tukakaa, wazazi wake akapata hizo taarifa. Jamaa wangu wale alifanyiwa kile kitendo, mimba kweli ilikuja kwake na maziwa ikaja kwake, kila kitu. Jamaa kaanza kusumbuka pale. Mwisho wa siku jamaa katika kuomba msaada pale kama imeshindikana, tukawa tumemfuata huyo mzee, tukawa tumeenda kumwomba msaada, kwa sababu muda ule nimemwambia bana jamaa, wao jamaa kamesema hamna, mimi hapa nilikuwa nataka tu mimi nionje, na nilikuwa sina shida ya kufanyaje ya kumoa binti. Mimi shida yangu nilikuwa nataka tu yani nijitulize tu kwa muda, ama nipunguze tu zile hamu zangu nilizokuwepo nao. Kumbe ndio mimba ikaingia kwa bahati mbaya. Jamaa alihangaika, aliteseka kweli. Yule mzee alifuatwa akaomba msamaha, jamaa hadi akamekiri pale, kweli mimba ni ya kwangu, mimi nitaoa. Ila ule mzee alikataa, alikataa kabisa. Alimwambia kwamba hapa hivi hatuwezekana kwa sababu umeshakataa. Basi watu wakamwambia msamaha, hadi ule mzee akamsema kwamba alivyoamua kwamba yani inatakiwa kwamba yani hata kama hii mimba ikirudi kwa mwanangu akijifungua ndio utabaki kuwa na maziwa, kwa hiyo mtoto utamchukua wewe na kumnyonyesha, utakuwa unamnyonyesha wewe. Hapo ndo jamaa alipopagawa, akiona yeye mwenyewe kwamba maisha yake anavyoishi na wazazi wake, akaona kwamba inakuwa ni vigumu. Huyo mzee akaomba msamaha, wakaenda hadi wazee wengine wakamshauri, wakamwomba msamaha, mzee akamkubali, ndio jamaa akameachiwa, akawa free. Tangu jamaa alipoachiwa hapo, kitu ambacho alichokifanya tu alimuoa ule mwanamke na hadi leo anaishi naye. Sasa baada ya hapo, baada ya kupiga story na ule ambaye ni mpenzi wangu, mtu wangu wa karibu, tukawa tumeshauriana, kama niambia kwamba bani, inabidi kazi ya uvuvi usiache, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unanisaidia kipato, na kula ni kupitia wewe, navaa kupitia wewe, na mambo yangu mengine ya shule nategemea kwako. Sasa mwisho wa siku ule mtu wangu wa karibu kweli akawa amesoma, akasoma, akawa amefika hadi chuo. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akawa amemsaidia, akawa amemaliza chuo. Huko anamaliza chuo, mimi huko naendelea na kazi yangu ya uvuvi, bado kazi yangu ya uvuvi bado sijaacha. Kwa sababu nilikuwa na majukumu, sometimes nilikuwa namsaidia yeye akipiga simu, bwana mimi nataka kitu fulani, namwagizia akiwepo chuo.
Akiwa na katika wakati wote huo haukufanikiwa kufanya naye jambo lolote,
Yaani wakati huo sijafanikiwa hata kufanya naye jambo lolote lile, kwa sababu nia yangu kubwa nilikuwa nataka tu mimi nimuoe, ndio maana nilikuwa namhudumia tu kwamba siku akimaliza.
ama pia ndio ulikuwa unaogopa unaweza ukawekewa mimba wewe huko?
Na ile hofu ya kusema kwamba labda naweza nikawekewa mimba. Sasa baada ya hapo, kwa sababu kipindi hiko nilikuwa na majukumu mara nyumbani, mara mama yake naye hivyo na msevu nampa 100, 200, 300, na mwanamke mwenyewe ikafika hadi stage kwamba ule mwanamke nikaanza kumpa ni Matumizi yakawa makubwa sana kwake zaidi hata nyumbani, kwa sometimes hadi nyumbani kule. Yaani kama napasaliti nyumbani. Sometimes hadi sikumbuki tena nyumbani au masuala ya nyumbani. Hadi wadogo zangu sometimes walikuwa wananifuata. Wanakuja wananiomba, wananiambia kwamba hela ya kula, ila mimi na sometimes nawaambia hapa hivi hela sina. Ile shida tu nimwagize yule mwanamke. Sasa mwisho wa siku tumeenda hivyo, mwanamke Mwenyezi Mungu akawa amemsaidia, akawa amemaliza nini? Akawa amemaliza chuo. Katika kumaliza chuo yule mwanamke akawa amempata nani? Bwana wake mwingine ambao sijui watu walikuwa wanasoma huko chuo, alafu bwana wake bahati nzuri yeye ana hela.
Mwingine.
Baada ya hapo akakuja, alivyokuja kwanza hajanipa taarifa, akamefika pale kwao. Siku ya kwanza kumbe hapo kwao na wala hajanitafuta. Siku ya pili sasa ndio imefika siku ya kwamba bana nisubiri kwanza niende nyumbani nikamwangalie mama ambaye ndio mama yake. Nikaa nimemkuta pale. Mimi mwenyewe kabaki kwanza napigwa na butwaa, mtu vipi mbona kaja afu kimya. Nikamsalimia pale nikaona anaitikia ni kwamba kule kwa dharau, si unajua tena mambo ya wanawake. Nikamsalimia pale mama yake, kuna mboga ambayo nilikuwa nawaletea hapo, nimetoka zangu kuvua.
Yaani majukumu yako ulikuwa unaendelea kufanya kama kawaida.
Majukumu yangu nilikuwa naendelea kufanya kama kawaida.
Yaani ulikuwa unaendelea kuhudumia hadi ukweni na nyumbani.
Yaani hadi ukweni nilikuwa nahudumia, napeleka ile ni mradi tu nipate ninachokihitaji. Nilipofika pale nilivyoweka zile pale mboga, nikawa nimemsalimia pale kama itikia tu kinyonge kama kwa dharau.
Mama alikuwa anakufahamu kama wewe ndio mtu wa
Mama mwenyewe alikuwa ananifahamu kama mimi ndo mume na mimi ndo ambaye nitakayeoa kutokana na msaada, na mama mwenyewe alikuwa ananisisitiza msubiri mwenzio, usije ukamgeuka ama ukamsaliti, yote mnatakiwa mwisho, kwa sababu kila mtu anajua kwamba anajua maisha ya mwenzake. Kwa hiyo mwezi mkasumbuana kwa sababu mmeanza bado kidogo ni wadogo wadogo sijui nini. Kwa tushauri tu sana, nikamwambia mama haina shida, mimi siwezi nikafanya hivyo. Mwisho wa siku yule binti nikawa nimemuita kwa pembeni, mimi na maongezi na wewe. Akaniambia kwamba bana hapa hivi sina muda wa kuongea. Ile katika kumforce ndo akaja. Nikamwambia sasa mbona hivyo kama umebadilika kama sikuelewi? Ndo akaniambia ukweli kabisa bana, mimi na mtu wangu mwingine ambaye ninayempenda, ambaye ana hela, ananihudumia kila kitu. Kwa hiyo mimi siwezi nikaa na mahusiano na mvuvi ambaye anayevua.
masikini wewe.
Yeye kwanza alivyoniambia hivyo nikaona kama ni akili sijui zimeruka kichwani. Yaani nikaanza yani kama nimepagawa. Yaani kwamba si